Kuwa kuwepo kwa soko la madini ya dhahabu katika mkoa wa kimadini wa Mbogwe katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita imeleta mabadiliko makubwa katika sekta ya madini, hususan kuwawezesha wachimbaji wadogo kupata sehemu ya uhakika ya kuuzia madini yao, jambo ambalo limepelekea wachimbaji hao kunufaika zaidi pamoja na serikali kupata kipato. Mwenyekiti wa soko Joseph Sinda amefafanua hayo jana wakati akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake na kuongeza kuwa wafanyabiashara wa madini wanaipongeza serikali kwa kuanzisha mfumo wa masoko ya kuuzia madini nchini.
Mara ya kwanza tulikuwa tunafanyia biashara mtaani, wachimbaji walikuwa wanatuletea tunanunua, lakini kwa baadaye Mheshimiwa hayati Magufuli alipoingia kwenye uongozi wake akaanzisha mfumo wa masoko, ndio tukawa tumeletwa hapa kwa sisi wilaya ya Mbogwe. Kwa ujumla, kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa mtaani na kuwa hapa kwa pamoja kwenye masoko yaliyoanzishwa na serikali. Cha kwanza, faida yake imewarahisishia sana wachimbaji kupata sehemu ya kuuzia pindi wanapopata dhahabu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tunakuwa na bei elekezi ambayo inayowasaidia hata wao wanapokuja kuuza wanajua kabisa bei iliyopo ni hii hapa, inakuwa imeandikwa kwenye notice board. Kwa upande wa wafanyabiashara imetusaidia sana baada ya kukusanywa kwenye haya masoko. Cha kwanza, usalama. Tunakuwa na ulinzi wa hali ya juu kwa sababu tunakuwa na maaskari wanaotulinda masaa 24. Tuseme mali zetu pamoja na sisi tunapokuwa hapa sokoni. Kwa hiyo hapo ndo tunashukuru sana. Pili, tunakuwa tunatambulika kiserikali. Zamani biashara tulikuwa tunaifanya kama tumejificha ficha, yani kama biashara haramu, lakini kwa sasa tunafanya kwa uhalali. Hata rais mwenyewe anaweza akaja hapa akatukuta tunafanya biashara kama kawaida bila wasiwasi. Yeyote yule afisa wa serikali akija hapa hatuna shida. Tofauti na zamani tulikuwa tunajificha sana. Ukimwona afisa wa serikali unaogopa, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama biashara haramu, lakini kumbe haikuwa haramu, sema tu mazingira ndio yalikuwa yanasababisha hivyo.
Aidha, mwenyekiti huyo wa soko amesema soko la madini la Mbogwe lina wastani wa kununua madini kilo 2 mpaka 3 kwa siku.
Kwa siku, kwa hali tulionayo kwa sasa, uwezo wa kuzalisha kilo 3 tunao au kilo 2 kwa siku kwa soko letu hili. Wachimbaji kwa kweli wameshaitikia, wanakuja masokoni kama kawaida kuuza dhahabu zao pindi wanapozipata. Suala la upatikanaji wa dhahabu huwa zinakuwa kwa msimu. Kwa mfano, inaweza ikatokea, naweza nikachukulia 2019, hiyo ilikuwa mwezi wa 9. Baada ya kuja hapa zilifumuka sana dhahabu nyingi sana, ambapo tulinunua kweli, ila kwa baadaye zikaja zikakata, ikawa uzalishaji kidogo, ikaja tena 2020 hapo zikapatikana, ikaja tena ikawa inakata. Kwa hiyo zenyewe kwa ujumla zinakuwa kama na msimu fulani, muda mwingine mnapata sana, muda mwingine mnakosa. Unajikuta kwa siku ulikuwa unanunua gramu 500 au kilo, unajikuta unanunua gramu 400, gramu 200 kulingana na hali yenyewe ilivyo.